Assalamu alaikum, hamujambo, karibuni tena katika Swahili Jiko. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kupika mahamri kwa njia rahisi na mahamri laini. Karibuni inshallah. Kwa matayarisho niko na unga wa ngano nusu kilo, naweka ndani ya bakuli na nitafanya kishimo katikati. Hamira kijiko kikubwa, iliki nusu kijiko cha chai, sukari 100 gram ama nusu ya robo. Naongezea na tui ama maziwa robo kikombe, maziwa mala kijiko kikubwa, mafuta vijiko viwili vikubwa. Nitaweka maji kiasi kiasi na nianze kuchanganya, kwa sababu unga wa mahamri hautakaniwi kuja laini sana wala sio mgumu, unatakana uje saizi ya katikati. Nitaendelea kuchanganya hadi nione unga wangu umeshikana vizuri na umeachana kwa bakuli na kwa mkono kama mnavyoona. Unga uko tayari na sasa nitaugawanya kwa madonge mawili. Naweka unga mkavu kwa kando. Kama wataka mahamri yako madogo madogo, basi itabidi madonge yako kidogo uyaongeze yawe mingi. Na kama utataka yaje medium size kama mahamri yangu, basi kwa nusu kilo utafanya madonge 8. Kisha nagawanya madonge ili niweze kuyaweka yaumuke kwa muda wa dakika 30 peke yake. Dakika 30 tayari na madonge kidogo yameongezeka kwa size. Na sasa nitachukua unga mkavu ninyunyizie kwa juu na mwingine nitaweka kwa kando ili nianze kuroll madonge ya mahamri. Na nitaroll kama mnavyoona, na yatakuwa na unono wa kama half inch. Kisha nitayakata madonge ili niweze kupata shape ya mahamri. Na nitayaweka kwa kando baada ya kuyakata, na nitafunika tena kwa muda wa dakika 30 ili yaweze tena kuumuka vizuri mahamri. Nimeroll kiasi cha yale mahamri ambayo nataka kutumia, na madonge mengine nitayahifadhi kwa deep freezer kwa muda wa wiki, wiki mbili hata wiki tatu yanakaa. Muhimu iwe umehifadhi vizuri kwa deep freezer na iwe umeweka kwa container na kuyafunika vizuri. Dakika 30 nyingine zimefika na mahamri kama mnavyoyaona yameongezeka saizi yake. Na sasa nimeweka mafuta kwa karai na nimeweka kwa moto, na mafuta yamepata moto vizuri kama mnavyoona. Nitaanza kuweka hamri moja moja ndani ili niweze kukaranga, na moto uko kwa medium heat. Na utakaranga kama unavyoona. Upande mmoja ikishaanza kufura unageuza kwa upande wa pili. Na upande wa pili ukishakuwa tayari, ile rangi ambayo waona umependelea ikiwa light golden, tena upande wa pili, na kisha unatoa.
Unaweka kwa dishi la tundu tundu ili iweze kushuka mafuta mahamri. Ni chakula ambacho sana sana kinatumika haswa kwa watu wa pwani. Unaweza kula ukitumia mchuzi ama maharagwe ama mbaazi, na ni chakula ambacho sana sana hutumika kuliwa wakati wa asubuhi ama shoria dina. Kama mnavyoona mahamri yametoka mashallah laini, rangi nzuri inavutia pia. I hope mutaipenda hii recipe. Please musisahau kulike, kushare na kusubscribe. Tuonane tena katika kipindi chengine insha Allah. Maasalama.